Tunamaliza huyo. Bibi mwachie, bibi mwachie, bibi mwachie, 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 mwachie. Bibi yako akuachie, babu yako akuachie, ulichorithi kwake kikaua thamani yako, kikaua maisha yako, kikaua ufahamu wako, kikaua maisha yako. Tunasema wewe bibi, wewe bibi, wewe babu, wewe babu, achia, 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 achia vizazi vyake, achia vizazi vyake.
Kuna watu bibi walikuwa nakula ugoro. Roho iliyojificha ndani ya ugoro.
Ndio.
Maana yake kwenye hicho kizazi hakuna watu wanao, yaani akili zao ni nzito.
Ndio.
Akili zao ni nzito. Ufahamu wa watu ni wazito.
Sasa hivi huu ni moto.
Na yule bibi alikuwa anafanya hivyo vitu kwa ajili ya kutaka vitu, ni mchawi.
Ndio.
Saa ingine alikuwa anachukua wajukuu kwa siri.
Ndio.
Anawamaliza kwa kuwaua.
Ndio.
Unashangaa mama wa hizo nyumba.
Ndio.
Wanajifungua watoto.
Ndio.
Watoto wamekufa.
Ndio.
Saa ingine mimba hazikamiliki. Saa ingine akili za watoto wanamaliza shule hawajui kusoma. Saa ingine wanaenda kazini, wanafanya kazi siku mbili tatu wanafukuzwa. Yaani saa ingine, saa ingine, saa ingine, saa ingine.
Haikubaliki kabisa.
Nyosheni mkono juu. Leo ni leo
kabisa.
Napita Sekei. Oliboi.
Mateka lazima.
Kama umetoka kwenye mitaa Oliboi.
Ndio.
Umetoka Sekei.
Ndio.
Siwaneshi.
Ndio.
Kuna sauti inasema kisiwani.
Ndio.
Kisiwani, kisiwani. Kisiwani sijui ni wapi.
Operation.
Nasikia sauti inasema kisiwani.
Damu ya Yesu.
Kisiwani. Una mahusiano na watu wa kisiwani. Sijui ni wapi. Sijui ni wapi. Sijui ni wapi. Sijui ni wapi. Kisiwani sijui ni wapi. Kisiwani.
Baba.
Kisiwani ni wapi? Kisiwani ni wapi?
Wapi Liboi?
Liboi. Kama una ndugu yako anatoka kisiwani, nyingine shusha, nyingine shusha. Nyosha mkono. Kama kuna ndugu zako kisiwani, marafiki kisiwani, una watu unaishi nao kisiwani, kikundi kisiwani, unakaa kwenye hivyo vikundi vya kisiwani, nyosha juu, nyosha juu, nyosha juu. Saa hii tunapita huko, saa hii tunapita huko, tunapita huko, tunapita huko. Yesu ametangaza, Yesu ametangaza operation, Yesu ametangaza operation. Hiyo nafsi itoke, hiyo nafsi itoke, hiyo nafsi itoke. Anasema kuna aliyekufa huko kisiwani, kuna aliyekufa huko kisiwani. Anaosema nao, piga kelele, sema njoo. Njoo. Tena. Tena. Njoo. Tena. Njoo. Tena. Njoo. Nafsi yangu, Sema njoo.
Nafsi yangu njoo.
Njoo. Nafsi yake njoo. Nafsi yao njoo. Mali zao njoo. Ofisi zao njoo. Maisha yao njoo. Waganga ndio piga njoo. Njoo tuwanyoshe hapo kwa jina la Yesu. Tunapiga na ukawia, tunapiga na ushirikina, tunapiga na ashera, tunapasua pasua
kila kitu. Yesu makofi.
Hayo makofi hayatoshi. Hayo makofi hayatoshi. Sijasikia vigelegele, sijasikia shangwe, mafuta ya shangwe, sijasikia mafuta ya shangwe, sijasikia ukiwazidi wengine. Hebu wapungie malaika kule juu, wapungie, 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 wapungie kule mbinguni kabisa, mafuta ya shangwe.
Kabla hujakaa kwenye kiti chako, nenda kalete sadaka yako. Usitembee. Roho Mtakatifu anaangalia sana, yuko kazini. Kimbia kabisa kama vile ni wewe. Mungu anakuangalia hapo ulipo. Mungu anakutazama. Mungu anakuangalia. Mungu anakuangalia. Kuna sauti nasikia nikisema walioibiwa, vilivyoliwa na wageni vitarudi, vitarudi.
Kila aliyenyang'anywa nafasi
itarudi, itarudi, itarudi. Kamata sadaka yako, kimbiza pale, sina maneno ya kutamka. Nikimbiza sadaka yako pale kwa uaminifu, kwa uaminifu, kwa uaminifu, kwa uaminifu, kwa uaminifu, kwa uaminifu. Jesus.
Wewe ni Mungu, tuliza bahari.
Usiwe unapenda kujisikia sikia kwanza. Kuna mtu mmoja tena akaniuliza, mimi fungu langu la 10 napeleka kwa wajane. Nikawa nimfundisha vitu fulani. Yule mama nikamwambia njoo tuombe sasa. Wakati tunaomba kwa njia ya simu, yale mapepo akasema, kama umefungua na sisi tulipeleka makaburini zile zake. Nikamwambia kuanzia sasa anapanda mbegu mahali penye uhai. Niliposema atapanda mbegu mahali penye uhai, yale mashetani akasema kuanzia leo tunarudisha vitu vyetu, tunaondoka. Zaka ni sehemu ya kwanza ya mwanadamu kupata ulinzi. Jifunze kusimama na hivyo vitu, maana anasema nitaleta ghalani vya kujaa na kusukusu. Kuna mtu tangia ameokoka hajawahi kufanya hivyo. Tangia amemjua Yesu hajui namna ya kutoa zaka. Na hapo ndipo tunapojiuliza, pamoja na kumnyima Yesu haki yake, haujaendelea chochote. Mungu amesema mmekuwa na laana kwa sababu mnaniibia. Mungu tusamehe. Bwana tusamehe. Hata tunavyovitoa vifanani naye. Saa ingine tumetoa tu, lakini hatukupiga hesabu yake kamili. Nyanyueni sadaka zenu juu. Nyanyueni sadaka zenu juu. Kama wewe. Kama wewe. Kama wewe. Mungu ni mcha. Hawa ni watoto. Walituma 10 Bwana, akarejea mmoja kwenye kushukuru. Katika mamia yote kuna watu wamekuja kusema asante. Kuna watu wamekuja kusema tunasema asante. Wamekuja kushukuru kwa kile kidogo ulichowabariki au kile kingi ulichowapa. Baba, wamejaza kwenye pochi zao, wamejaza kwenye bahasha zao, wamejaza kwa hesabu kamili, wamejaza, hawajatoa kama Anania, hawajatoa kama Safira. Baba, wabariki mpaka washangae, wainue kwenye kazi zao, wainue kwenye biashara zao, wainue kwenye malango yao, wainue kwenye vitu vyao, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, kuanzia sasa tunatangaza mafanikio, tunatangaza utajiri, tunatangaza mali, utajiri na heshima. Baba, tumepewa kidogo, hata kile tulichopewa tumesema yangu, tumesema vyetu. Hatukukuheshimu kwa mali zetu, hatukukuheshimu kwa vitu vyetu. Yesu, ni kweli ulitubariki, lakini tunasema vyetu, vya kwako viko. Kanisa jamani, mkono juu. Nyosha juu. Nyosha juu. Nyosha juu. Kila mtu aseme tumebarikiwa. Sema tumebarikiwa. Bwana Yesu, tumesema vyetu, tumesema ni vyangu, vya kwako kwangu havipo. Na ni Mungu amekubariki katika maisha yako, na ni Mungu ameamuru ubarikiwe, ni Mungu ameamuru nyumba yako isipungukiwe, ni Mungu ameamuru watoto wako ufanye kazi, ni Mungu ameamuru mikono yako isipungukiwe, lakini una vya kwako tu, hajawekeza kwako. Vile vya kwake, vile vya kwake viko wapi? Mimi nakuuliza, ambao umejaza mifuko yako nyumbani kwako, umejaza vya kwake viko wapi? Ya Kaisari mpe Kaisari, na Mungu mpatie Mungu. Mungu anauliza vile vya kwake tu. Sadaka ni hiari, zaka sio hiari. Zaka ni amekuambia sema insurance umrudishie, taiti zake umpe, lakini hata vile vya kwake kuna meza tumeviona ni vya kawaida, kwa lazima nitoe, kwa lazima. Sikiliza, tunatoa kwa lazima. Sema hakika yake